Vipi? Oh, huku sofa kuja walevi babu, mbona unakuja kama hivyo na kwa unaniangukia vipi sasa?
Sawa, sawa.
Walevi wanakaa huko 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 sema wauni bwana maskani bwana.
Ah, brother, kwa kuna tatizo kuya maskani kweli?
Hapa maskani wanakaa wauni, walevi huko mnapolewa.
Ah, tatizo hapa waji walevi wanakuya wauni. Sasa mlevi naye simuni vile vile, maana ni kitu kimoja. Isipokuwa nyewe mpo huku, sisi tupo huku. Ni kitu hichi kimoja. Sasa kuna habari.
Oh, sikia nikwambie kitu. Ongea haraka haraka ujichenge, maana unanichanganya tu. Kwanza umenikuta na mawazo yangu hapa, hujui nafikiria nini sasa hizi. Sema kilichokuleta.
Mimi bwana, kilichonileta bwana, kuna kitu kimoja nimekisikia, alafu wewe mwanangu nakupenda. Mtaani hapa mimi sikuonioni. Na ili tatizo hili maana yake wewe ndio uliolifanya.
Oh, mimi nimefanya kitu gani? Mbona nazunguka kwa muwazi basi funguka moja kwa moja.
Tumefanya tukio la ubakaji wa ule mtoto wa mtakati.
Bakaji.
Ndio.
Wewe taarifa hiyo umeipata wapi?
Oh bwana, inaona ufahamu kinachoendelea hapa mtaani kabisa. Sasa taarifa umepata wapi wakati mimi tena wewe unaniambia mimi maswala kama hayo?
Na umejuaje?
Sasa umejuaje dunia ina siri? Wewe vipi bwana?
Sam! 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 Huyu mtoto atakuwa kaenda wapi? Maana naye huko akizurura zurura huyu. Au atakuwa ameenda kule kwa bibi yake? Ngoja kwanza niende nikamwangalie kule, inawezekana akawa kule.
Vipi bwana? Dunia haina siri. Alafu sasa kizuri zaidi nimeenda kuicheki kabisa video. Mwanangu, lakini wewe fundi kwa kumpinda mtoto he. Nakupa hongera.
Oh, sijakuelewa bado. Hebu nilikuwa muwazi basi. Mara video, mara kubaka, mara tukio. Hebu kwa mkweli basi. Umeona wapi na umeona nini na video umeona wapi?
Nimeiona hapo kati hapo.
Kwa nani?
Anaitwa Kijiko.
Kijiko?
Ndio. Mwanangu wewe fundi ulivyompinda yule mtoto sana.
Ina maana umeona video kwa bwana Kijiko. Ehe, twende hapo hapo kidogo unakuja kwenye modi wangu, wewe niambie.
Nimeiona kwa macho yangu. Mama Halima, habari yako?
Safi.
Safi wapi? Hivi ni nani asiyojua kuhusiana na mwanao?
Kuhusu nini?
Mwanao Halima amebakwa.
Mama yangu amebakwa.
Nimemwona kwa macho yangu mawili kwenye mkanda wa video kwa Kijiko.
Oh no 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 no.
Ndio tena nimeona kwa macho yangu mawili.
Ehe, mganga tapeli, subiri hapo, msubiri hapo hapo.
Nakatape. Hivi mganga.
Hivi unanichukuliaje mimi kwa mfano? Nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji na elimu zangu mpaka kijiji kimeniamini na kunichagua mimi kwa mwenyekiti wao. Alafu wewe
Niambia mimi nianzishe kikao kwa wanakijiji wenzangu. Nikiwa kama mwenyekiti, wananiamini na kuniheshimu. Alafu unanipa dawa.
nikaweke ndani baadaye tena nashenyentwa. Hivi unanichukuliaje mganga?
Uona matatizo. Inaonekana umekosea ile dawa.
Hivi wewe mganga, yani wewe mganga kabisa unanichukulia mimi kama mpumbavu sijui. Masharti ulionigea nimefanya vile vile kama ulivyotaka. Nimesema niweke chini ya mto, nimeweka chini ya mto. Cha kushangaza tena naugulia maumivu mpaka sasa hivi.
Sasa umekosea dawa. Mimi ni mganga 100% najiamini.
Hichi kijiji kizima akitibu mimi.
Mganga, sitaki unichanganye. Ili swala naopitia mimi unajua inaniumiza sana mganga. Yaani kila siku mimi mtu wa majaribio unajua mganga. Leo inaniuma mganga. Alafu wewe unaambia nimekosea masharti. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Nini? Niachie.
Kwa chini.
Mwenyekiti unavuka mipaka, si ndio?
Mipaka minyau.
Mbavu nyinyi mtanitafuta kwa muda wenu.
Imenuka sana. Inaonekana mganga na popo bala moja kiuno changu. Mganga huyu. Naambia kama sionekani.
Oh no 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 no. Ah, ah, ah.
Da, oa ndugu yangu. Kimenu? Yaani hapo kimenuka, watoto wamekunya, alafu wametunyia sisi.
Eh?
Yaani ipo hivyo.
Kwenda kuwaje kimeshanuka vipi sasa? Maana yake unanichanganya ujue, alafu ujue tukio lile ujue tukio kubwa lile ujue.
Oa leo tukio kubwa afu cha ajabu, mimi nashangaa tulikuwa tu au mtu betu, mtu ngano tu. Ila nashangaje. Sema nini?
Kwani uchai nini maomboi?
Oa mwanangu, tulia kwanza, subiri kwanza. Nyinyi nishavurugwa. Jana nilikuwa zangu bondeni kwa sinajua nimekaa zangu bondeni maskani na kwa vidole vyangu sinajua ile. Dakika mbili tu sinajua kaingia mlevi. Mimi nikashangaa mlevi vipi mbona anaingia maskani kwa wauni? Alafu nipo peke yangu sasa unajua. Kufika pale kelele kibao mara anguke mara nikamtuliza. Ndo ananipa mchapo. Ananipa mchapo mwanangu, mlichofanya watu wanakijua na mnatafutwa.
Sasa wewe nani huyo? Alafu ujue mwanangu ile tukio ujue ile tukio kubwa lile mwanangu. Nani kwanza wewe mtu aliyefanya masuala hayo au sio bwana?
Oa mwanangu. Oa, huyo mtu mimi simjui mwanangu, maisha ya kweli mwenyewe unaelewa wauni. Ila kimazingira nimetajwa jina tu mwanangu, afu nimelika jina. Huyo mshikaji anaitwa Kijiko mwanangu yani.
Kijiko imekuwaje kwani?
Oa sema nini muuni?
Yeah.
Yenyewe dili la wau, la uni afu masauni kama unavyoelewa ujue. Kama vipi kausha kwanza.
Sio nikaushe babu, one time moja linakuja duda linakuja kung'olewa wote maskani hapa ujue.
Kuongea na mimi kwanza mimi tayari ushanichanganya babu. Mimi kijiko mimi namjua na kwake napajua.
Unamjua?
Kijiko mimi namjua. Tena kama inawezekana sasa hivi tuende nyumbani kwake, mimi kijiko namjua babu. Tumfuate.
Oa sikia nikwambie kitu. Oa hapa haina hata kumbwela, yani hapa chapu chapu. Tuinue malapa tunaondoka. Oa muuni, tusubiri tunarudi.
Baridi.
Tuondoke mwanangu.
Mwanangu mzigo nakukabidhi huu, nakwambia kila siku mzigo ukae nao wewe. Mimi nishakuwa mtu mzima, nitakuja kufa, mzigo utapata shida huu. Ukae nao kabisa huo mzigo huo.
Mama, nashukuru sana mama. Nashukuru kwa kunikabidhi hii. Nitakuwa kijana jasiri. Nitapambana mama. Nitalinda huu mzigo mama.
Sawa.
Nitapambana mama, nitalinda kila sehemu mamangu.
Sawa.
Nashukuru kwa kunifungulia dunia. Sitokuangusha.
Sawa.
Asante mama. Nashukuru sana mama kwa kunikabidhi kitu hiki. Nashukuru mama.
Sawa. Usiuache huo mzigo huo.
Popo bawa. Popo bawa.
We mwanaume, nisikize nikwambie. Nimechoka kuishi nawe humu ndani. Nimechoka kuishi na mwanaume ambaye hana nguvu za kiume. Sijui unanielewa? Mimi mpaka dakika ya sasa nimeshakuchoka na nimechoka. Nikuwa Bubwe, sasa nisikize kwa makini. Siku ile ulirudi hapa mbio mbio na furaha. Mke wangu nimepata dawa za nguvu za kiume, sijui ndani ya sasa hivi kutokopo na amani, furaha. Ehe, hiyo amani na furaha iko wapi?
Yaani mke wangu, sikia nikwambie mke wangu, yaani hata mimi mwenyewe hadi sasa hivi sijaelewa nini tatizo. Mimi nimerudi na dawa kama ulivyoona siku ile, shangwe na vigelegele. Tumejaribu dawa ndio hivyo, mambo hayajakuwa sawa. Sasa mimi unanilaumu nini hapa?
Wewe nisikilize kwa umakini. Nimechoka. Alafu nikisema nimechoka, jua namaanisha nimechoka kuishi na mwanaume ambaye hana nguvu za kiume. Sijui unanielewa?
Nisikilize basi mke wangu. Basi hebu nipe muda basi kwanza. Nipe muda.
Yaani wewe waovyo wewe.
Nipe muda nijaribu tena basi.
Tena niendelee kuvumilia wewe? Hapana baba. Naomba talaka yangu niende kwa wanaume wenzio ambao wanaweza kazi. Wewe baki hapo, una jipya. Sawa.
Maneno gani sasa hayo unaongea mke wangu?
Maneno gani kuhusu nini? Sihitaji hata unishike. Ona, kitu gani hichi kinachoendelea? La, kimoja tu chali na hata kimoja kenyewe akijafika hadi mwisho. Si mambo ya kuchezeana hisia hayo.
Sasa maneno gani hayo? Hayo maneno gani sasa ya kumwambia Yeah.
Maneno gani unataka niongee maneno gani wewe? Unataka niongee maneno gani? Aibu naona mimi. Baba, nipe changu.
Oh no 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 no.
Nipe changu, sihitaji tena kuishi na wewe humu ndani.
Ah.
Nipe muda basi mke wangu. Nipe muda.
Hivi unajua kama ninachokiongea na kimaanisha nimechoka, naomba talaka yangu niondoke.
Nisikie nikwambie basi. Hebu nipe hata mwezi mmoja kwanza nisikilizie.
Mwezi tena. Hey. Kwa katika huo mwezi mmoja wa rais ndio utakopo sawa, si ndio?
Tutaangalia.
Tutaangalia. Sasa nisikize kwa makini. Huo mwezi kwangu kama siku mbili tu. Sasa nitavumilia ndani ya huo mwezi. Nisipoona chochote ambacho kinachoendelea, baba, talaka yangu utaniletea nyumbani kwetu. Yaani utanikuta nimeshakusanya kila kilichokopo changu.
Oh no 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 no.
Naondoka nyumbani. Sijui unanielewa?
Ah. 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 Mm-mm. Hivi haya mapenzi kayaanzisha nani? Mm-mm. Mbona mi siyawezi? Oh jamani, yani kila kukicha yananihangaisha mimi, kila saa na dakika yananifelisha mimi. Oh, mapenzi ni usafiri.